Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Motomoto TV Online.
Nisikilize ndugu yangu, kama Mungu ameona kuishi nawe utaishi tu. Tena ndugu yangu, kama Mungu ameona kufa nawe utakufa tu. Na kama sio mpango wa Mungu huwezi kufa. Sikiliza kisa hiki, Mungu atakwenda kukubariki. Mwanadamu si mwema, heri simba wa mwituni. Ninasema mwanadamu si mwema, heri kifaru wa mwituni. Sikiliza kwa makini sana kisa hiki changu mimi kijana ndoto niliyezaliwa nikiwa vizuri sana, sio kama hivi navyoniona. Nisikilize, tulizaliwa tukiwa wawili na kaka yangu aliyeitwa Kulwa. Baada ya kuzaliwa tukaanza kuumwa homa ya matumbo, kuhara damu. Baba na mama wakasema hawa watoto tuwatunze. Wakaanza kuzunguka hospitali ya kwanza, ya pili na ya nne, madaktari wakashindwa. Akatokea bibi mmoja aliyosema, mimi najua dawa. Wakaleta majani yakatwangwa kwenye kiu, kila mmoja akapewa gilasi moja. Baada ya kunywa tu hali ikawa mbaya, hali ile ya mwanzo.
Wenu wakachukua sindano mbili, tukadungwa sindano, tukawa weusi mwili mzima. Madaktari wakasema hii ni sumu. Mimi Doto ikakimbilia miguuni, vidole vikakunja, vikaanza kuoza na kutoa funza. Kaka yangu Kulwa ikakimbilia kwenye mapafu, mapafu yakaoza, Kulwa akafa. Kwa bahati nzuri mimi Doto nilibakia ni mzima. Sio ndugu zangu yangu Tanzania huwezi kufa kwa matatizo mnayopitia, mpango wa Mungu mwisho wake yangu baba huwezi kufa, mpango wako ulionao mpango wa Mungu, hata kama wameshindwa madaktari, Mungu yuko. Mama zangu msilie, haleluya, Mungu yuko yangu baba, huwezi kufa. Yatima msilie, jana msilie, Mungu yuko baba yangu, haleluya. Kwa nini mkate tamaa? Mungu yupo, simama kwenye zamu yako ndugu yangu, huwezi kufa. Neema ipo, tegemee Mungu we, yeye anaweza. Umeumwa magonjwa mangapi tangu ukiwa mtoto mdogo mpaka sasa umekuwa, bado unaishi. Umepata ajali ngapi wewe ndugu yangu, lakini kwa neema ya Mungu bado unaishi. Hata kama wakienda kwa waganga kuchukua mgumba na tunguli ili ufe, huwezi kufa, wala usikate tamaa kwa hayo unayopitia, yana muda tu. Simama kwa Mungu. Baba yangu, mama yangu, kaka yangu, ndugu yangu, wala usikate tamaa. Kwanza wewe uliyekugua, na mitume na manabii walipitia hayo. Yawezekana yako mambo yanakwenda kukuumiza moyo na kutia moyo siku ya leo. Simama kwenye zamu yako, shike Yesu, simama kwa Yesu. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, maana alikwenda kushinda ulimwengu. Asante Yesu, asante Yesu. Haleluya.
Tatizo ulilo nalo ukiondoka hapa ndisi, kama hujaokoka okoka, maana Mungu anaangalia mtu wa ndani aliyekuwa safi, maana huu mwili utarudi kuwa mavumbi. Nimejikubali na wewe jikubali. Tatizo lako la kawaida sana, hujaona wagonjwa wewe. Haleluya! Asante kwa kunisikiliza Baba, asante wazee, asante washarika, asante kwa kunisikiliza. I love you so much. Amen, amen.
Basi kanisa, simame juu tuombe kwa ajili ya neema tuliyopata siku hii ya leo. Bwana aweze kuachilia, maana ni matendo makuu ya Bwana. Mwimbaji anaimba anasema, mwanadamu ni mbaya kuliko simba, kuliko mnyama wa mwituni, simba wa mwituni, kuliko nyoka. Vile unavyomwona mwanadamu sivyo alivyo. Yale tunayopitia, mateso tunayopitia ni kwa sababu yupo shetani anayeachilia roho ya mauti na mauti katika maisha yetu. Yeye aliokolewa kama kwa moto, kwa sumu iliyokimbilia katika miguu yake na kurwa mkubwa wake, roho ya mauti ikashinda, maana sumu ilikwenda katika mapafu. Yapo mengi ambayo kuzimu imeachilia juu yako ili yaharibu maisha yako. Umefungwa, uko wapi? Sijui ni chini ya bahari, sijui ni chini ya ardhi, sijui ni kwenye tunguri, ni kwenye mashimo ya kichawi. Bwana anajua. Mtazame yeye, siku inakuja. Mwimbaji anasema mwili wa mavumbi utabaki katika mavumbi. Mungu ni hai, ninalibariki jina lako, jina lipitalo kila jina. Utukufu wako umeshuka, nguvu zako zimeshuka, mamlaka yako nimeiona. Wewe ni Mungu. Ni nani anaweza kusimama mbele yako? Wachawi hawawezi, wasoma nyota hawawezi, waganga hawawezi. Bwana wa mabwana, jitwalie utukufu. Umeweka Injili, umeweka neno lako ndani ya Samson, yeye ambaye alifanywa kilema, walikata miguu, wakadhani hataweza, wakadhani hatatembea, wakadhani hata kuimbia. Ni haleluya, ni mizuri kama nini, miguu ienezayo habari ya mema. Pokea sifa na utukufu. Na mimi naomba Bwana, usimpite dada huyu, usimpite mtoto huyu, usimpite binti huyu, usimpite kaka huyu, usimpite baba huyu, usiwapite watumishi wako wako katika madhabahu yako. Gusa maisha yao, gusa mioyo yao, gusa afya zao, gusa kwa jina la Yesu, gusa kwa jina la Yesu, gusa matumbo yao, gusa kwa damu ya Mwana-Kondoo, gusa kwa damu ya Mwana-Kondoo, gusa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wale malaika Bwana wa mabwana wakaondoe kila vikwazo, kila hirizi, kila miiba, kila mashimo, kila kamba, kila minyororo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninamuinua Samsoni, Bwana asimame akawe yako, aimbe kweli ya neno la Kristo atakaporudi kulinyakua kanisa. Utukufu na heshima vina wewe milele iliyopita na milele ijayo.
Haleluya, haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe
Wako wa kutoka katika vifungo vya shetani, njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Motomoto TV Online.